Surat An-Naml imeteremka Maka. Sura An-Naml ni ya Maka, aya zake ni 93. Imeanza kwa harufi za kutamkwa kukumbusha cheo cha Qur'an ambayo imetoka katika jinsi ya maneno ya Kiarabu. Na juu ya hivyo imewashinda hawa Waarabu kuleta mfano wake. Na tena pia ni kama kumzindua aliyeghafilika aisikilize. Baada yake kimekuja kisa cha Musa alayhi salam na imetajwa baadhi ya miujiza yake, na kisa cha Daud alayhi salam na kurithiwa kwake na mwanawe mfalme Suleiman, na kukusanyika majini na watu na ndege kwa ajili yake. Na imetajwa kufahamu kwake Suleiman maneno ya wanyama na shukrani yake kwa neema hii. Kisha kutoweka ndege Hudhud na akaja na kisa cha Balqis na kuabudu kwake bibi huyu na watu wake kuliabudu jua. Tena Suleiman akampelekea barua naye akamjibu kwa kumpelekea zawadi baada ya kushauriana na watu wake, na ikaelezwa kuletwa kiti chake cha enzi kwa njia ya mwenye ilmu ya kitabu na kuingia kwake huyo bibi katika kasri, yani jumba la kifalme la Suleiman, nalo likamshitua na akatangaza utiifu wake na imani yake kumwamini Suleiman. Na sura hii imetaja hadithi ya Saleh alayhi salam na kaumu yake, na hadithi ya Lut alayhi salam na kaumu yake, na kuvuka kwake na kuangamia kwa mafisadi. Na sura tukufu hii imezindua ziangaliwe dalili za aliyeumba mbingu na ardhi zenye kuthibitisha uwezo wake na upweke wake. Na ikaashiria cheo cha Qur'an tukufu katika kazi ya dawa, yani wito, na vipi washirikina wanavyoipuuza juu ya kuwa muujiza wake umekamilika. Na imetaja yatakayokuwa atapotoka mnyama akisema na watu kuwa walikuwa hawana yakini ya ishara zetu. Kisha sura ikaelekea ulimwengu na vipi watakavyofadhaika waliomo wakati wa mpulizo wa kufufuliwa na kukusanywa. Na ikabainisha hali ya ardhi na kwamba milima yake inakwenda kama endavyo mawingu, na ikasimulia yanayomfuatia mtume katika kazi yake ya dawa, na kwamba ni wajibu Mwenyezi Mungu aliyetakasika asifiwe.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
Tasin.
Tasin.
Tilka ayatul Qur'ani wa kitabim mubin.
Hizi ni aya za Qur'ani na kitabu kinachobainisha.
Hudan wa bushra lil mu'minin.
Uongofu na bishara kwa waumini.
Alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun.
Ambao wanashika sala na wanatoa zaka na akhera wanayakini nayo.
Innal ladhina la yu'minuna bil akhirati zayyana lahum a'malahum fahum ya'mahun.
Kwa hakika wale wasioiamini akhera tumewapambia vitendo vyao, kwa hivyo wanatangatanga ovyo.
Ulaika alladhina lahum su'ul adhabi wa hum fil akhirati humul akhsarun.
Hao ndio watapata adhabu mbaya kabisa, na hao katika akhera ndio watapata hasara zaidi.
Wa innaka latulaqal Qur'ana min ladun hakimin alim.
Na hakika wewe unafundishwa Qur'an inayotokana kwake mwenye hikma mwenye kujua.
Idh qala Musa li ahlihi inni anastu naran sa'atikum minha bi khabarin aw atikum bi shihabin qabasin la'allakum tastalun.
Musa alipowaambia ahli zake, hakika nimeona moto, nitakwenda nikuleteeni habari, au nitakuleteeni kijinga kinachowaka ili mpate kuota moto.
Falamma jaaha nudiya an burika man fin nari wa man hawlaha wa subhanallahi rabbil alamin.
Basi alipofika ilinadiwa, amebarikiwa aliyomo katika moto huu na walioko pembezoni mwake. Na ametakasika Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa walimwengu wote.
يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم.
Ewe Musa, hakika mimi ndiye Mwenyezi Mungu, mwenye nguvu, mwenye hikma.
وألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون.
Na itupe fimbo yako. Alipoiona ikitikisika kama nyoka, aligeuka nyuma wala hakungoja. Ewe Musa, usihofu. Hakika hawahofu mbele yangu mitume.
إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم.
Lakini aliyedhulumu kisha akabadilisha wema baada ya ubaya, basi mimi ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.
وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في 9 آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Na ingiza mkono wako katika mfuko wako, utatoka mweupe bila ya maradhi. Ni katika ishara 9 za kumpelekea Firauni na kaumu yake. Hakika hao walikuwa watu waovu.
فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين.
Basi zilipowafikia ishara zetu hizo zenye kuonyesha, wakasema, huu ni uchawi dhahir.
وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Na wakazikataa kwa dhulma na kujivuna, na hali ya kuwa nafsi zao zinayakini nazo. Basi angalia ulikuwaje mwisho wa mafisadi.
ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
Na hakika tuliwapa Daudi na Suleiman elimu, na wakasema, alhamdulillah, kuhimidiwa kote ni kwa Mwenyezi Mungu aliyetufadhilisha kuliko wengi katika waja wake waumini.
وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين.
Na Suleiman alimrithi Daud na akasema, enyi watu, tumefunzwa usemi wa ndege na tumepewa kila kitu. Hakika hii ni fadhila iliyo dhahir.
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون.
Na alikusanyiwa Suleiman majeshi yake ya majini na watu na ndege, nayo yakapangwa kwa nidhamu.
حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
Mpaka walipofika kwenye bonde la wadudu chungu, alisema mdudu chungu mmoja, enyi wadudu chungu, ingieni majumbani mwenu, asikupondeni Suleiman na majeshi yake Bila ya wao kutambua.
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Basi akatabasamu, akacheka kwa neno hili, na akasema, "E Mola wangu mlezi, nizindue nishukuru neema yako ulionineemesha mimi na wazazi wangu, na nipate kutenda mema uyapendayo, na uniingize kwa rehema yako katika waja wako wema."
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
Na akawakagua ndege na akasema, imekuwaje? Mbona simuoni Hudhud au amekuwa miongoni mwa walioghaibu?
لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Kwa yakini nitamwadhibu kwa adhabu kali, au nitamchinja, au aniletee hoja ya kutosha.
فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبإ بنبأ يقين.
Basi akakaa si mbali na akasema, nimegundua usilogundua wewe, na ninakujia hivi kutoka nchi ya Sabai, na nakuletea habari za yakini.
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
Hakika mimi nimemkuta mwanamke anawatawala, naye amepewa kila kitu, na anacho kiti cha enzi kikubwa.
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Nimemkuta yeye na watu wake walisujudia jua badala ya Mwenyezi Mungu. Na shetani amewapambia vitendo vyao na akawazuilia njia. Kwa hivyo hawakuongoka.
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون.
Na hawamsujudii Mwenyezi Mungu ambaye huyatoa yaliyofichikana katika mbingu na ardhi, na anayajua mnayoyaficha na mnayoyatangaza.
الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
Mwenyezi Mungu, hapana Mungu ila yeye, Mola mlezi wa arshi tukufu.
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين.
Akasema, tutazama umesema kweli au wewe ni miongoni mwa waongo.
اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون.
Nenda na barua yangu hii na uwafikishie, kisha waache na utazame watarejesha nini.
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم.
Akasema, enyi waheshimiwa, hakika nimeletewa barua tukufu.
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
Imetoka kwa Suleiman, nayo ni kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Msinifanyie jeuri Na fikeni kwangu nanyi mmekwisha kuwa wenye kusalimu amri.
قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون.
Akasema, enyi waheshimiwa, nipeni shauri katika jambo langu hili, kwani mimi sikati shauri yoyote mpaka mhudhurie.
قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين.
Wakasema, sisi ni wenye nguvu na wakali kwa vita, na amri iko kwako, basi tazama ni nini unaamrisha.
قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون.
Akasema, hakika wafalme wanapoingia mji wanauharibu na wanawafanya wale watukufu wake kuwa wanyonge, na hivyo ndivyo watendavyo.
وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بم يرجع المرسلون.
Lakini mimi nitawapelekea zawadi, nami nitangoja watakayorudi nayo wajumbe.
فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون.
Basi alipofika kwa Suleiman, alisema, hivyo ndiyo nyinyi mnanisaidia kwa mali, alionipa Mwenyezi Mungu ni bora zaidi kuliko aliyokupeni nyinyi. Lakini nyinyi mnafurahia hii zawadi yenu.
ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون.
Rejea kwao, kwa yakini sisi tutawajia kwa majeshi wasioyaweza kuyakabili. Na hakika tutawatoa humo na hali wao wamekuwa madhalili na wanyonge.
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين.
Akasema, enyi waheshimiwa, ni nani kati yenu atakayeniletea kiti chake cha enzi kabla hawajanijia nao wamekwisha salimu amri?
قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين.
Akasema Afriti katika majini, mimi nitakuletea kabla hujainuka pahali pako hapo. Na mimi kwa hakika nina nguvu na mwaminifu.
قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Akasema mwenye elimu ya kitabu, mimi nitakuletea kabla ya kupepesa jicho lako. Basi alipokiona kimewekwa mbele yake akasema, haya ni katika fadhila zake Mola wangu mlezi. Ili anijaribu nitashukuru au nitakufuru. Na mwenye kushukuru kwa hakika anashukuru kwa manufaa ya nafsi yake, Na anayekufuru kwa hakika Mola wangu mlezi ni mkwasi na karimu.
قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون.
Akasema, mgeuzieni kiti chake cha enzi hiki, tuone ataongoka au atakuwa miongoni mwa wasiongoka.
فلما جاءت قيل أهكذا عرشك؟ قالت كأنه هو، وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين.
Basi alipofika akaambiwa, je, kiti chako cha enzi ni kama hiki? Akasema, kama kwamba ndicho hichi. Na sisi tumepewa elimu kabla yake na tukawa Waislamu.
وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين.
Na yale aliyokuwa akiabudu badala ya Mwenyezi Mungu yalimzuilia. Hakika yeye alikuwa katika kaumu ya makafiri.
قيل لها ادخل الصرح فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها قال إنه صرح ممرد من قوارير. قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
Akaambiwa, liingie behewa la hili jumba. Alipoliona alidhani ni maji, na akapandisha nguo mpaka kwenye miundi yake. Akasema, hakika hilo ni behewa lililosakafiwa kwa vioo. Akasema, Mola wangu mlezi, mimi nimejidhulumu nafsi yangu, na sasa nanyenyekea pamoja na Suleiman kwa Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa walimwengu wote.
ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون.
Na kwa kina Thamudi tulimtuma ndugu yao Saleh kuwaambia, muabuduni Mwenyezi Mungu, basi wakawa makundi mawili yanayogombana.
قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون.
Akasema, enyi watu wangu, kwa nini mnauhimiza uovu kabla ya wema? Kwa nini hamuombi msamaha kwa Mwenyezi Mungu ili mrehemewe?
قالوا اطيرنا بك وبمن معك. قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون.
Wakasema, tuna kisirani nawe na wale walio pamoja nawe. Yeye akasema, uaguzi wa ukorofi wenu uko kwa Mwenyezi Mungu, lakini nyinyi ni watu mnaojaribiwa.
وكان في المدينة 9 رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Na walikuwamo mjini watu 9 wakifanya ufisadi katika nchi, wala hawafanyi la maslaha.
قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون.
Wakasema, apishaneni kwa Mwenyezi Mungu, tutamshambulia usiku yeye na ahali zake, kisha tutamwambia mrithi wake, sisi hatukuona maangamizo ya watu wake, na sisi bila shaka tunasema kweli.
ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون.
Basi wakapanga mipango yao, na sisi tukapanga mipango yetu, na wao hawatambui.
فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين.
Basi angalia ulivyokuwa mwisho wa mipango yao, Ya kwamba tuliwaangamiza wao pamoja na watu wao wote.
فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون.
Basi hizo nyumba zao ni tupu kwa sababu ya walivyodhulumu. Hakika bila shaka katika hayo ipo ishara kwa watu wanaojua.
وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Na tukawaokoa wale walioamini na waliokuwa wacha Mungu.
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون.
Na Luti alipoambia watu wake, "Je, mnafanya uchafu nanyi mnawaona?
أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون.
Hivyo nyinyi mnawaingilia wanaume kwa matamanio badala ya wanawake? Hakika nyinyi ni watu mnaofanya ujinga kabisa."
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون.
Basi haikuwa jawabu ya watu wake ila ni kusema, wafukuzeni wafuasi wa Luti katika mji wenu, hao ni watu wanaojitia usafi.
فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين.
Basi tukamwokoa yeye na ahali zake isipokuwa mkewe, tukamkadiria katika waliobaki nyuma.
وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين.
Na tukawanyeshea mvua, ni ovu kweli kweli hiyo mvua ya waliokwisha onywa.
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون.
Sema, alhamdulillah, kuhimidiwa ni kwa Mwenyezi Mungu, na amani ishuke juu ya waja wake aliowateua. Je, Mwenyezi Mungu ni bora au wale wanaowashirikisha naye?
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون.
Au nani yule aliyeziumba mbingu na ardhi na akakuteremshieni maji kutoka mbinguni, na kwa hayo tukaziotesha bustani zenye kupendeza? Nyinyi hamna uwezo wa kuiotesha miti yake. Je, yupo Mungu pamoja na Mwenyezi Mungu? Bali hao ni watu waliopotoka.
أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون.
Au nani yule aliyeifanya ardhi mahali pa kutua na akajalia ndani yake mito na akaweka milima na akaweka baina ya bahari mbili kiziwizi? Je, yupo Mungu pamoja na Mwenyezi Mungu? Bali wengi wao hawajui.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا تذكرون.
Au nani yule anayemjibu mwenye shida pale anapomwomba na akaiondoa dhiki na akakufanyeni warithi wa ardhi? Je, yupo Mungu pamoja na Mwenyezi Mungu? Ni machache mnayoyazingatia.
أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون.
Au nani yule anayekuongoeni katika giza la bara na bahari na akazipeleka pepo kuleta bishara kabla ya rehema zake? Je, yupo Mungu pamoja na Mwenyezi Mungu? Ametukuka Mwenyezi Mungu juu ya wanaowashirikisha naye.
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Au nani anayeuanzisha uumbaji kisha akaurejesha? Na nani anayekuruzukuni kutoka mbinguni na kwenye ardhi? Je, yupo Mungu pamoja na Mwenyezi Mungu? Sema, leteni hoja zenu kama nyinyi ni wasema kweli.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
Sema, hapana katika mbingu na ardhi ajuaye ya ghaibu isipokuwa Mwenyezi Mungu, wala wao hawajui lini watafufuliwa.
بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون.
Kwani huo ujuzi wao umefikiria kuijua akhera, bali wao wamo katika shaka nayo tu, bali wao ni vipofu nayo.
وقال الذين كفروا أإذا كنا ترابا وآباؤنا أإنا لمخرجون.
Na wakasema waliokufuru, tutapokuwa mchanga sisi na baba zetu, hivyo kweli tutakuja tolewa?
لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
Haya tuliahidiwa sisi na baba zetu zamani. Hayakuwa haya ila ni hadithi za uongo za watu wa kale.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين.
Sema, nendeni katika ardhi na tazameni ulikuwaje mwisho wa wakosefu.
ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون.
Wala usiwahuzunikie wala usiwe katika dhiki kwa sababu ya hila zao wanazozifanya.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Na wanasema, ahadi hii itatokea lini ikiwa mnasema kweli?
قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون.
Sema, asa ni karibu kukufikieni sehemu ya yale mnayoyahimiza.
وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Na hakika Mola wako mlezi ni mwenye fadhila kwa watu, lakini wengi wao hawashukuru.
وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون.
Na hakika Mola wako mlezi Anayajua yanayoficha vifua vyao na wanayoyatangaza.
وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين.
Na hakuna siri katika mbingu na ardhi ila imo katika kitabu kinachobainisha.
إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون.
Hakika Qur'ani hii inawasimulia wana wa Israeli mengi wanaohitalifiana nayo.
وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين.
Nayo hakika ni uongofu na rehma kwa waumini.
إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم.
Hakika Mola wako mlezi atawahukumu kwa hukumu yake, naye ni mwenye nguvu mjuzi.
فتوكل على الله إنك على الحق المبين.
Basi mtegemee Mwenyezi Mungu, hakika wewe uko juu ya haki iliyo wazi.
إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين.
Kwa hakika wewe huwezi kuwafanya maiti wasikie, wala kuwafanya viziwi wasikie wito wanapokwisha geuka kwenda zao.
وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Wala huwezi kuongoa vipofu waache upotovu wao. Huwezi kuwafanya wasikie isipokuwa wenye kuziamini ishara zetu, na hao ndiyo watiifu.
وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون.
Na itapoangukia kauli juu yao, tutawatolea mnyama katika ardhi atakayewasemeza, ya kuwa watu walikuwa hawana na yakini na ishara zetu.
ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون.
Na siku tutapokusanya kutoka kila umma kundi katika wanaokadhibisha ishara zetu, nao watagawanywa mafungu mafungu.
حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون.
Hata watakapofika, atasema, je, nyinyi si mlizikanusha ishara zangu pasipo kuzijua vyema, au mlikuwa mkifanya nini?
ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون.
Na kauli itawaangukia juu yao kwa vile walivyodhulumu, basi hao hawatasema lolote.
ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Je, hawaoni kwamba sisi tumeufanya usiku ili watulie na mchana wa kuangaza? Hakika katika hayo zipo ishara kwa watu wanaoamini.
ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين.
Na siku litakapopulizwa baragumu, watahangaika waliomo mbinguni na katika ardhi ila amtakaye Mwenyezi Mungu. Na wote watamfikia nao ni wanyonge.
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون.
Na unaiona milima unaidhania imetulia, nayo inakwenda kama mwendo wa mawingu. Huo ndio ufundi wa Mwenyezi Mungu aliyetengeneza vilivyo kila kitu. Hakika yeye anazo habari za yote miyatendayo.
من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون.
Watakaokuja na mema watapata bora kuliko hayo, nao watasalimika na mahangaiko ya siku hiyo.
ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار، فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Na watakaokuja na uovu basi zitasunukishwa nyuso zao motoni. Je, kwani mnalipwa isipokuwa mliokuwa mkiyatenda?
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين.
Ama mimi nimeamrishwa ni muabudu Mola mlezi wa mji huu aliyeufanya ni mtakatifu, na ni vyake yeye tu vitu vyote, na nimeamrishwa niwe miongoni mwa Waislamu wenye kunyenyekea.
وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين.
Na niisome Qur'an, na mwenye kuongoka basi ameongoka kwa faida ya nafsi yake, na aliyepotea basi sema hakika mimi ni miongoni mwa waonyaji.
وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون.
Nasema alhamdulillah, sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu. Yeye atakuonyesheni ishara zake na mtazijua. Na Mola wako mlezi si mwenye kughafilika na miyatendayo.